Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana, nimekuandalia makala maalum kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo ameweza kuitekeleza hayati Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi cha uongozi wake. Tutaweza kuona ni jinsi gani hayati Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuifanyia kazi kubwa sana nchi hii na kuweza kufanya vitu vingi kwa muda mfupi, na miradi mingine mikubwa iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo utakuwa nami kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site uweze kujionea mambo mazuri ambayo aliweza kuyafanya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwenye fahari ya nyumba tupo na Kangu Traders Limited, na leo wanatuletea bidhaa yao mpya kabisa, bidhaa ya PVA. Tutaangalia ni jinsi gani basi ukifanya skimming kwa kutumia PVA unaweza ukadhibiti fangasi kwenye ukuta wa nyumba yako na rangi isiweze kubanduka.
Material hii ya PVA kwa kiasi kikubwa itakusaidia kuzuia zile fungus katika ukuta na almost inadumu kwa muda mrefu kikweli.
Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia utatembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram ukaandika EastAfricaTV au ukaandika Basilisa_John na ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo nimekuandalia makala fupi kuhusiana na uongozi wa hayati John Joseph Pombe Magufuli, hasa katika sekta ya ujenzi na katika miradi mbalimbali ambayo aliweza kuitekeleza alipokuwa madarakani. Miaka 6 ya uongozi wa hayati John Joseph Pombe Magufuli katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo hapa nchini Tanzania kuanzia mwaka 2015 hadi 2021. Hayati Magufuli aliingia madarakani mnamo tarehe 5 Novemba 2015. Katika ahadi zake wakati akiingia madarakani ni kutengeneza Tanzania mpya, na sera yake ilikuwa ni hapa kazi tu.
Zangu ninawaomba Watanzania tushikamane. Siku zote nimekuwa nikizungumza kwamba maendeleo hayana chama. Tunataka tuipeleke Tanzania yetu kwenye maendeleo ya kweli, na ndiyo maana nawapongeza baadhi ya wabunge wanayoyaona haya.
Katika kipindi cha uongozi wake, Tanzania imepitia katika mabadiliko makubwa ya utekelezaji wa miradi mikubwa mbalimbali ambayo baadhi imekwisha kukamilika na miradi mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Tukianza na mradi wa ujenzi na uboreshaji wa barabara ya juu ya flyover ya Mfugale. Mradi wa ujenzi na uboreshaji wa barabara ya juu ya Mfugale uliajiri wafanyakazi 616 ambao kati yao 589 walikuwa ni Watanzania na 27 walikuwa ni wageni. Mradi huo uligharimu jumla ya shilingi bilioni 106.
Mfugale flyover imegharimu bilioni 106.8 hivi point 9. Lakini kwa namna ya pekee kabisa napenda nimpongeze mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale ambaye ameshiriki kikamilifu katika kubuni, kuandaa michoro na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa daraja hili. Huyo ndiyo Injinia Mfugale ambaye wakati huo alikuwa hatembei na fimbo, leo anatembea na fimbo. Uaminifu wake wa kazi kubwa alizozifanya katika nchi hii, nataka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, hauwezi ukasahaulika kamwe. Amesimamia daraja la Nyerere, amesimamia daraja la Kikwete, amesimamia madaraja mengi katika nchi hii.
Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa barabara ya juu Ubungo, Ubungo Interchange Flyover ya shilingi bilioni 229.8.
Mwaka 2017 Nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia, na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa, tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa.
Mradi wa barabara ya juu ya Ubungo Interchange Flyover ulianza kujengwa mwaka 2017 na kukamilika Februari mwaka 2021. Ulizinduliwa rasmi Februari 24 mwaka huu na Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kupewa jina la aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi ambaye alifariki tarehe 17 Februari 2021. Daraja hili lina uwezo wa kubeba uzito wa tani 180 kwa wakati mmoja na linakadiriwa kuishi kwa muda wa miaka 100 kama litatunzwa vizuri. Mradi huu umeigharimu serikali jumla ya shilingi bilioni 229.8.
Furaha yetu wa Tanzania ni wewe Rais wa Tanzania, twajivunia wa Tanzania kuwa wa Tanzania. Heshima yetu umeikuza duniani kutuheshimisha. Pokea hizi pongezi zetu, wewe Rais wetu.
Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa daraja la New Selander. Mradi wa ujenzi wa daraja la New Selander Dar es Salaam ambao upo katika hatua za mwisho za maendelezo. Ujenzi huo unajengwa kwa msaada wa serikali ya Korea kwa mkopo wa bei nafuu ya shilingi bilioni 556.5, wakati serikali ya Tanzania imechangia kiasi cha shilingi bilioni 266 ambazo ni fedha za ndani za walipa kodi. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka huu wa 2021. Mradi mwingine ambao unajengwa sasa hivi ni daraja la Busisi mkoani Mwanza. Mradi wa ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 linalounganisha wilaya ya Misungwi pamoja na Sengerema mkoani Mwanza. Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 699 na unatarajiwa kukamilika 2024. Mradi mwingine ambao uliweza kujengwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni ujenzi wa daraja la Magufuli la Kilombero. Dr. John Pombe Magufuli alizindua daraja la mto Kilombero ambalo kwa sasa linaitwa daraja la Magufuli. Daraja hilo lenye urefu wa zaidi ya mita 300 linaunganisha wilaya ya Ulanga, Malinyi na Kilombero. Tukianza kuangalia ujenzi wa barabara, tunaanza na ujenzi wa barabara za mwendo kasi. Awamu ya pili, ujenzi huu umeanza Julai 2019 ambapo unahusisha barabara za Kilwa, Sokoine, Gerezani, Bandari na Chang'ombe zenye urefu wa kilomita 20.3. Mradi huu uko katika hatua nzuri za ujenzi. Ujenzi wa barabara zingine za mikoani ambazo zimejengwa kipindi cha Magufuli ni pamoja na barabara ya Itoni Mkiu Ludewa Manda kilomita 211, barabara ya Manyoni Itigi Tabora kilomita 259.7, barabara ya Masasi Songea Mbamba Bay kilomita 659.7, barabara ya Ifakara Lupiro Mahenge Malinyi Lundo Lumecha Songea kilomita 396, barabara ya Makutano Nati Magumu Loliondo kilomita 239.
Na Loliondo Mto wa Mbu kilomita 213. Hizo ni baadhi tu ya barabara ambazo zimejengwa kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, na barabara zingine katika mikoa mingine zipo nyingi sana ambazo ziliweza kujengwa. Miradi mingine mikubwa ambayo iliweza kufanikiwa katika kipindi cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ni ujenzi wa stendi za mabasi zipatazo 18 nchi nzima. Kati ya hizo, tarehe 24 Februari mwaka huu, hayati John Pombe Magufuli aliweza kuifungua stendi mpya ya kimataifa ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam iliyopewa jina la Magufuli.
Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu, kwa sababu angeandika Jafo stendi. Kwani kuna ubaya gani Mzalamu na Mkwere jina likaitwa hii stendi? Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali.